Spika, asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy from Rarieda huko Siaya County, na kutoa mchango wangu kuhusu mambo na Samia. Kitu ya kwanza, you cannot compare Kenya with Tanzania. Tanzania is far behind Kenya in terms of democracy. Kwa hivyo Samia, usijaribu kumdanganya Ruto ukafikiria Kenya, sisi wana Kenya ni kama wana Tanzania. Wale wana Tanzania ni waoga, sisi wana Kenya si waoga. Na ukiangalia mambo na democracy, you cannot compare democracy yetu na hiyo yenyu. Kwa hivyo yule mama kama yule akipatia Rais Ruto mawaidha, mi hata pia nashangaa. Alafu tukirudi kwa mambo na Irungu Kang'ata, nilifuatilia hiyo mahojiano yake na Jeff Koinange na utapata before I decide kuacha UDA alimeet na Ruto, walikuwa na private meeting. Sasa mimi naona hii tu ni njama yake, ameambiwa we tulia, ujifanye umetoka UDA ukusanye kusanye kura na hata na independent ama chama ingine, baadaye urudi. Na hiyo ndio mpango. Unajua siasa huwa kuna Ruto kwa siasa hivi, kwa siasa ameivia. He is not a leader but he is a politician. Na huwa anakuanga na mahesabu. Alafu tukirudi kwa mambo na acha sasa niongelee mambo ya Nairobi County. Nairobi County, mimi kama Linda Mwananchi na support Babu Owino, na Babu Owino ningependa kusema Sakaja ni one term. Sakaja anaenda home. Na hiyo inajulikana tu wasiwasi. Tukirudi kwa mambo na MCA hapa kwa mtaa, muangalie kama MCA amefanya kazi ni sawa. Na kama hajafanya, mtafute nguvu mpya ambaye anaweza fanya kazi. Na mnapochagua kiongozi wowote, msiangalie mambo na tribal, na hiyo tribal ndio inaturudisha nyuma. Mwangalie huyu anaweza fanya hii kazi tukimchagua. Yule ambaye akiingia hapo hata angalia mfuko yake peke yake, atakuwa ana nini pia wananchi. Alafu acha nirudi kwa hii side ya ODM. Kwa kuwa mimi ni mwana Rarieda, acha ni comment about hiyo. Sasa hiyo Oburu amepotea, haijulikani pale alipo, lakini hiyo haina shida. Na kuna hii ujanja yenye inaendelea. Kuna Ruto, nimwambia Ruto ni mjanja kwa politics. Anaingiza watu kwa ODM kama kuna huyu anajiita nani? Huyu mwenye anataka kusimama governor ya county. Amewahi simama mara mingi, anajiita Gumbo, ya Nicholas Gumbo. Huyo ni project wa Ruto. Nicholas Gumbo ni project wa Ruto. Wanasiaya, mtu yote akisimama vote against Nicholas Gumbo. Huyo ni project wa Ruto. Hawa kina wenye wanaingizwa hapo ODM ni watu wa Ruto. Kwa kuwa wakati wa Raila alikuwa uhai hawakukuwa ODM, na sasa hivi wanaingiza ODM through Ruto. Alafu kitu ingine pia ni hivi, tukiongelea mambo na development, hakuna development yenye Kasongo amefanya. Kenya amefanya so far ni mambo ya kutenga na kulaunch project Maewa. Project inakuwa launch lakini hakuna pesa yenye imetengwa hata moja. Kwa hivyo wale watu wa Nyanza, Kisii na wale watu wa Western, msidanganywe na hiyo SGR. Hakuna pesa ya SGR yenye imeshatengwa, yenye imekuwa allocated, yenye imekuwa approved. Na mambo na stadium yenye watu wanafurahia eti Kasongo amejenga. Hiyo stadium acheni niwaambie wana Kenya, nyinyi ndio mtalipa, imejengwa kwa deni na nyinyi ndio mtagharamia hiyo mambo na nini. Asante sana Mr. Speaker.